Sema kuwa magereza maalum tayari yana maelfu ya wakazi wa Mariupol, huku wafungwa hadi 15 wakiwa wamejazana kwenye vyumba vya ukubwa wa mita 2 kwa 3. Hupewa chakula na vinywaji na kuruhusiwa kwenda chooni mara moja kwa siku.
Maafisa wa ulinzi wa Uingereza wanasema Urusi imeteka sehemu kubwa ya jiji hilo na wanapata mafanikio ya ndani yanayowawezesha kufanya mkusanyo mkubwa wa mizinga walionayo. Hata hivyo, serikali ya Ukraine imesema wanajeshi wake walikuwa wakifanya mashambulizi makali ili kuwarudisha nyuma adui kwenye baadhi ya maeneo sambamba na kuwakamata mateka kadhaa. Katika hotuba yake kwa njia ya video, Rais Zelensky alisema Donbas hali haikubadilika sana siku hiyo, lakini wa Ukraine wamepata mafanikio fulani katika vita ya Severodonetsk. Raia wapatao 15,000 bado wamekamatwa katika jiji hilo huku wengine wakipata hifadhi katika kiwanda kikubwa cha kemikali cha Azovstal. Wakati hayo ikiendelea, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema nchi za magharibi zinahitaji kujiandaa zaidi na vita hiyo kuliko ilivyotarajiwa. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House, Stoltenberg anasema kuwa NATO lazima iendelee kuiunga mkono Ukraine katika mzozo unaoendelea kwa kuwa ni wa muda mrefu na endelevu.
We just have to be prepared.
Lazima tujiandae kwa muda mrefu, kwa sababu tunachokiona ni kwamba vita hivi vimekuwa vita vya uvunjifu wa amani, ambapo wa Ukraine wanalipa gharama kubwa kwa kulinda nchi yao kwenye uwanja wa vita. Wajibu wetu ni kutoa msaada kwa Ukraine. Vita vingi na pia uwezekano mkubwa wa vita hivi wakati fulani vitaishia kwenye meza ya mazungumzo, lakini tunachojua ni kwamba kinachotokea karibu na meza ya mazungumzo kina uhusiano mkubwa na wa karibu sana na hali ilivyo kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo tunahitaji kuwasaidia, kuwaunga mkono ili waweze kufikia matokeo bora zaidi ya mzozo huu.
This conflict.
Leo ni siku ya 100 tangu Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine, mapigano makali ambapo sasa hivi yanaendelea mashariki mwa nchi hiyo, na majeshi ya Urusi yanazidi kupambana ili kulidhibiti jimbo la Donbas.
Hatua hii ya siku 100 inakuja wakati ambapo Ukraine imetangaza kuwa Urusi kwa sasa inadhibiti sehemu ya Ukraine ikiwemo Crimea na maeneo ya Donbas yaliyotekwa mwaka 2014. Mapigano makali sasa yako Severodonetsk katika eneo la Donbas ambapo asilimia 80 ya eneo hilo tayari lishatekwa na Urusi, ila majeshi ya Ukraine yanaweka upinzani mkali bado. Rais Volodymyr Zelensky hapo jana alisema Ukraine imepata ufanisi kiasi cha haja katika mapambano hayo ya mashariki.
Російська армія застосовує всі наявні у неї збройні можливості взагалі не рахує особливо ті міста, що
Hali ni ngumu huko kama ilivyo katika miji na makazi ya karibu Lysychansk, Bakhmut na maeneo mengine.
окупанти саме тих людей, яких направили армію окуповані Донецьку і Луганську.
Kuna miji mengine pia ambapo mashambulizi makali kama hayo yanafanywa na Urusi. Jeshi la Urusi linatumia nguvu zake zote za kijeshi, halijali watu kabisa.
Російські солдати часто просто ховаються за спинами цих.
Gavana wa Donetsk Pavlo Kyrylenko amesema raia wawili wameuawa Donetsk, wakiwemo wawili wengine katika mji wa Avdiivka na wengine 9 kujeruhiwa, ingawa taarifa hizo hazikuweza kuthibitishwa na shirika la habari la Reuters. Ingawa Urusi inakanusha kwamba inawalenga raia katika mashambulizi yake, inakiri kuwa inalenga miundombinu inayotumiwa kuingiza zana kutoka mataifa ya Magharibi. Rais Zelensky amesema Ukraine inatarajia kupokea silaha zaidi kutoka kwa marafiki zake baada ya Marekani kutoa ahadi ya kutuma msaada.
Akituma ujumbe mfupi kwa njia ya video kwa taifa mnamo wakati vita nchini mwake vimeingia siku 100, Zelensky amesema ana uhakika wa ushindi licha ya mapambano makali kuendelea mashariki mwa nchi hiyo ambako vikosi vya Urusi vinaimarisha udhibiti wao wa jimbo la Donbas. Kwenye video hiyo walikariri ujumbe na msimamo waliotangaza mwanzoni mwa uvamizi huo kwamba watasalia nchini humo.
Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр України Шмигаль.
Kiongozi wa kikundi yuko hapa, mkuu wa ofisi ya rais yuko hapa, waziri mkuu wa Ukraine Shmyhal yuko hapa, Podolyak yuko hapa na rais wako yuko hapa. Timu yetu ni kubwa zaidi, vikosi vya jeshi vya Ukraine viko hapa, na muhimu zaidi, watu wa jimbo letu wako hapa wakitetea Ukraine kwa siku 100 tayari. Ushindi utakuwa wetu. Utukufu kwa Ukraine.
Перемога за нами. Слава Україні!
Mapema leo Ukraine ilitangaza kwamba Urusi imechukua udhibiti wa 1 juu ya 5 ya taifa hilo ikiwemo Crimea na maeneo ya Donbas waliomega mwaka 2014. Meya wa Kiev alisema Ijumaa kwamba wa Ukraine hawataki tena siku nyingine 100 za vita. Akatoa wito wa shinikizo zaidi kuendelezwa dhidi ya utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall amemtolea mwito Rais wa Urusi Vladimir Putin kuzingatia mateso ambayo Afrika inapitia kutokana na upungufu wa chakula uliosababishwa na mzozo wa Ukraine. Sall amemwomba Putin kutambua kwamba ingawa wako mbali na eneo la vita, lakini Afrika ni wahanga katika ngazi ya kiuchumi ya mzozo huo. Putin hata hivyo hakuzungumzia suala la usambazaji wa nafaka na badala yake aliwaambia waandishi wa habari kwamba Urusi wakati wote iko upande wa Afrika na sasa ikiangazia kuimarisha zaidi mahusiano.
Мы считаем, что Африка в целом и отдельные ее государства, которые у нас традиционно достаточно добрые, без всякого преувеличения дружеские отношения.
Tunaamini kwamba Urusi ina uhusiano mzuri na bara la Afrika kwa jumla na hasa baadhi ya mataifa barani humo ambayo tangu jadi tumekuwa na uhusiano wa karibu sana.
Вся Африка в целом имеет огромные перспективы.
Tuna matarajio makubwa kwa bara la Afrika na huu ndio msingi wa uhusiano wetu na nchi tofauti za Afrika.
Исходя именно из этого, намерены и дальше развивать с Африкой в целом, с отдельными ее государствами.
Putin amekutana na Sall ambaye pia ni rais wa Senegal katika makazi yake yaliyoko Sochi, na ajenda muhimu zilikuwa ni kitisho cha upungufu wa chakula na usambazaji wa nafaka zilizokwama katika bandari za Ukraine.
Rais wa Urusi Vladimir Putin leo alimkaribisha mwenyekiti wa zamu wa Umoja wa Afrika ambaye ni rais wa Senegal Macky Sall na rais wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat katika makazi yake kwenye mji wa pwani wa Sochi, wakati ambapo Urusi imeingia katika siku ya 100 tangu ilipoanza kuishambulia Ukraine. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika anafanya ziara nchini Urusi kwa mwaliko wa Rais Putin. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika amemtaka Rais wa Urusi Vladimir Putin kutilia maanani mateso katika nchi za Afrika yanayotokana na uhaba wa nafaka na mbolea unaosababishwa na vita vya nchini Ukraine. Sall amesema kuzuiwa kwa bidhaa hizo katika bandari za nchini Ukraine kumeiathiri dunia, hasa nchi za Afrika, hata kama ziko mbali na kanda vinakofanyika vita, lakini nchi hizo ni waathirika katika ngazi ya kiuchumi kutokana na vita hivyo. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika amesema ni muhimu kushirikiana kwa pamoja ili yote yanayohusu chakula, nafaka na mbolea yawe nje ya vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia kijeshi Ukraine. Katika hotuba mbele ya waandishi wa habari, Putin hakutaja moja kwa moja juu ya usafirishaji wa nafaka, lakini alisema Urusi siku zote iko upande wa Afrika na sasa ina nia hasa ya kuimarisha ushirikiano wake na bara hilo.
Мы считаем, что Африка в целом и отдельные ее государства,
Tunaamini kwamba Urusi ina uhusiano mzuri na bara la Afrika kwa jumla na hasa baadhi ya mataifa barani humo ambayo tangu jadi tumekuwa na uhusiano wa karibu sana. Tuna matarajio makubwa kwa bara la Afrika na huu ndio msingi wa uhusiano wetu na nchi tofauti za Afrika.
с Африкой в целом, с отдельными ее государствами.
Operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine na msururu wa vikwazo vya kimataifa dhidi ya nchi hiyo vimetatiza usafirishaji wa mbolea, nafaka ya ngano na bidhaa nyingine kutoka nchi hizo mbili, na hivyo kusababisha kupanda kwa bei ya vyakula na mafuta hasa katika mataifa yanayoendelea. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa nchi za Afrika ziliagiza asilimia 44 ya ngano kutoka Urusi na Ukraine kati ya mwaka 2018 na mwaka 2020. Na kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, bei ya ngano imepanda kwa karibu asilimia 45, hii ikiwa ni matokeo ya kuzuiwa usafirishaji wa nafaka na bidhaa nyingine kutoka Ukraine na Urusi. Nchi hizo ndio wazalishaji wakuu wa nafaka na mbolea.